Ukombozi wa nafasi ya baraka. Sema amina kubwa upate kubarikiwa.
Amina.
Watu wengi ulimwengu wa roho, nafasi zao za baraka zimeibiwa.
Ndio.
Watu wengi ulimwengu wa roho wamehamishwa kwenye nafasi yao ya baraka, wakawekwa kwenye nafasi ya matatizo.
Yes.
Watu wengi wamehamishwa kwenye nafasi ya kuinuka, akapewa bonde ambalo anashuka kila siku.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Watu wengi wamehamishwa kwenye nafasi yao ya baraka, wakaingizwa kwenye nafasi ya magonjwa. Kila siku unatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu, ukitoka sukari inaingia pressure, pressure minyoo, minyoo UTI, UTI kaswende na kadhalika.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unashangaa kama sio baba mgonjwa, mama mgonjwa, kama mama mzima, watoto ni wagonjwa.
Yes.
Nani aliyekuingiza kwenye ile nafasi ya magonjwa? Ndio nimekuja leo nikutoe pale kwa jina la Yesu.
Yes, amina.
Na Yesu ameniambia nenda kawatoe watu pale walipowekwa kwenye nafasi ya uharibifu, wapeleke mahali pa viwango vya baraka kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Watu wengi wameibiwa nafasi ya kiuchumi, wakapewa maroho ya madeni.
Ndio.
Watu wengi wameibiwa nafasi ya furaha kwenye ndoa zao, wameingizwa kwenye nafasi ya maugomvi.
Ndio.
Kila siku jambo dogo tu, mke akichelewa kupokea simu mume anakunja ngumi. Mke amepika hajaweka chumvi, ni kesi, mume anasusa kula. Mke hajapiga pasi vizuri kwenye kwapa halijanyoka, tayari jamaa limevimba. Wewe unanizoea siku hizi. Unagundua hapa nafasi ya amani kwenye ndoa imeibiwa, imeingizwa kwenye matatizo.
Ndio. Yes.
Leo nakutabiria toka kwa jina la Yesu.
Amina. Napokea.
Biashara yako ikiondolewa kwenye nafasi ya baraka ikawekwa kwenye nafasi ya hasara, hata uweke mtaji mamilioni na mamilioni mabilioni, utafilisika.
Ndio. Yes. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Mwanafunzi akihamishwa kwenye nafasi yake ya elimu, Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Wakinyang'anya ule uwezo wa kufaulu, wakamwingiza kwenye kufeli, ndio wale watoto wanaanza anakuwa wa kwanza, wa pili, wa pili, mwisho wa siku baada ya muda fulani anakuwa wa mwisho.
Ndio.
Nini? Nafasi yake ya baraka imeibiwa. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninairejesha ile nafasi yangu ya baraka.
Bwana Yesu, nairejesha ile nafasi yangu ya baraka.
Sema yoyote aliyeniibia ninampiga, anirudishie nafasi yangu ya baraka Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Yeyote aliyeniibia ninampiga, anirudishie nafasi yangu ya baraka. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Alafu piga na makelele mengi ya shangwe kabisa.
Yes, amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Wafanyabiashara wengi wameibiwa mikono ya baraka zao, wameibiwa ile nafasi ya kutawala wateja.
Ndio.
Mteja anakuja kwenye biashara yake, anauliza bei, alafu anaenda kununua sehemu nyingine.
Yes.
Unagundua biashara imehamishwa mahali, imepelekwa kwenye maroho ya mabaya.
Amina.
Nisikilize, siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Ezekieli.
Ndio.
Maisha yake akahamishwa Ezekieli, yakapelekwa bondeni, mahali kwenye bonde ambalo limejaa mifupa mikavu. Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Amina.
Ezekieli alikuwa na maisha mazuri tu, alikuwa na maisha mazuri tu, lakini baadaye maadui wakamhamisha Ezekieli, wakamtoa kwenye nafasi ya baraka, wakampeleka kwenye bonde ambalo lina mifupa mikavu.
Yes. Ndio.
Kama umehamishwa kwenye bonde lenye mifupa mikavu, ukifanya biashara itaenda?
Haiendi.
Ukifuga mifugo itazaliana?
Haizaliani.
Ukilima vitastawi?
Havistawi.
Ukikopa utarudisha mkopo wewe? Sema tena amina.
Amina.
Ukioa ndoa itakuwa na amani?
Haina amani.
Ukizaa mtoto atakuheshimu wewe?
Akuheshimu.
Na wewe uko bondeni umekuwa mifupa mikavu, atakuheshimu wapi na wapi? Ndio wale watoto ambao anamwambia mzazi, mzazi si bora ufe tu, umekula Christmas kadhaa bwana, tuondolee kiwingu.
Yes.
Unajua wamekamisha, wamekaka kwenye mifupa mikavu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Siku moja Mungu akamtembelea Ezekieli, akamkuta amekaa uwandani, akamuuliza, mwanadamu, unaona nini?
Yes.
Bwana, naona bonde ambalo limejaa mifupa mikavu. Nimehamishwa kutoka kule uwandani, nimeletwa kwenye bonde lenye mifupa mikavu. Mungu anaanza kumwambia Ezekieli, je, Ezekieli, hii mifupa unayoiona inaweza kuishi?
Yes.
Ndiyo Bwana, mimi sijui, unajua wewe. Akamwambia tabiri. Na mimi kilichonileta hapa ni kutabiria maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Dunia hii iliumbwa kwa neno. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru.
Ndio.
Neno lile lile ambalo liliumba Dunia nalitamka kwako na matatizo yaondoke kwa jina la Yesu, na baraka za Mungu zipate.
Yes. Amina. Yes, napokea kwa jina la Yesu.
Hebu sema napokea tena.
Napokea kwa jina la Yesu.
Msomaji haraka haraka, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 26:22. Kitabu cha Mwanzo 26:22, haraka haraka, muda sio rafiki.
Amen. Mwanzo 26:22.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Naye inasema, akaondoka huko, akachimba kisima kingine,
Ehe. Akachimba tena kisima kingine,
wala hicho hakugombania.
hawakukigombania.
Akakiita jina lake Rehobothi.
Ehe.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana atanifanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Amen.
Mungu akikufanyia nafasi, jambo la kwanza unapewa upako wa kuzidika. Sema amina.
Amina.
Mali zako zinaongezeka, baraka zako zinaongezeka, mafanikio yako yanaongezeka, kiwango chako cha kumiliki kinaongezeka.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Hauna nafasi ya baraka, ndio maana umedumaa pale pale.
Ndio.
Kuna mtu kila siku mshahara ni ule ule, kama ni 200,000, 200,000 ile ile kila siku, umedumaa wewe.
Yes.
Leo Mungu akufanyia nafasi upande kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu ambao viwango vyao vya kumiliki kila mwezi akipiga mahesabu ana madeni, kila mwezi akipiga mahesabu ana madeni.
Yes.
Umedumaa wewe.
Amina.
Leo nafungua ile nafasi ya baraka, ongezeke kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Adui akikufungia nafasi yako ya baraka, hauwezi kuongezeka, hauwezi kuzidi, wanakufanya kuwa pale pale.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Ulimwengu wa roho kuna mipaka. Adui anakuchorea mipaka, huyu hatavuka hapa, huyu hawezi kumiliki milioni 1 ya kwake hivi, hata ajipapatia ataishia 999,000 kasoro 1,000 kuvuka.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Yaani huyu hawezi kuvuka milioni 1 akaenda mbele. Adui anaweza akakuandikia huyu hawezi kujenga, hata ujipapatia uanze kujenga, utajenga utaishia kwenye lenta, umeishia hapo hapo, mtaji umekata.
Ndio. Yes.
Unaanza kusema bora niuze lenta hivi hivi, niuze ili mradi angalau nipate chochote.
Ndio.
Adui akikuandikia huwezi miliki biashara, hata uende ukope uweke mtaji pale mkubwa, biashara italeta faida mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hata mtaji unakwisha pale pale, unabaki sifuri.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Nafasi yako ya mafanikio imefungwa. Nafasi ya mafanikio ikifungwa, roho ya kuzidisha, upako wa kuongezeka unakuwa hauna. Leo nakurejeshea kwa jina la Yesu.
Amina.
Napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyekurudisha nyuma mara moja, tunamrudisha nyuma mara saba.
Ndio. Amina.
Wakati huo nenda kainuke wewe. Sema amina.
Amina.
Kuna adui wa mtu hapa anaenda kulia wiki hii hapa, kama ambavyo wiki inaelekea mwisho. Leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili, kabla hatujapinduka wiki ya Jumatatu, aje atubu. Asipotubu cha kumpata na kimpate kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna biashara za watu zimekwama muda mrefu.
Yes.
Kuna ndoa za watu zimekaa na ugomvi muda mrefu.
Yes.
Kuna maisha ya watu yamekwama muda mrefu.
Ndio.
Leo nayasukuma yaendelee mbele kwa jina la Yesu.
Amina.
Ashukuriwe Mungu aliyesema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa.
Yes.
Na wewe nenda kawe kichwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama ukoo mzima hakuna aliyewahi kununua gari, Mungu akupe neema, akupe nafasi ya kazi ili ununue gari kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Ndio.
Hata kama ipo aliwahi kujenga kwenye ukoo mzima, wewe uwe wa kwanza kuonyesha mfano.
Amina, amina.
Kama yupo aliyewahi kusomesha watoto wake wakasoma na wakahitimu vyuo vikuu, leo wakwako akaongoze kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna uchawi wa ndani ya familia, familia nzima inalogwa, inalogwa, hakuna kuinuka.
Ndio.
Yaani ukimwangalia baba alikufa hajajenga, na yeye sasa hivi ana miaka 40 kuelekea 50, yupo kwenye nyumba za kupanga.
Ndio.
Uone ile lori baya na kufuatilia.
Ndio.
Leo toke hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo toke kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Zamani maisha yalikuwa ni mepesi. Mtu bila kujenga anaweza akakaa kwa baba yake na akazeekea pale pale.
Ndio.
Sasa hivi maisha kukaa ukweni wapi na wapi? Kuna ukweni sasa hivi?
Hapana.
Kuna ukweni?
Hapana.
Acha ujinga.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Vuta picha tu, we miaka yako uliyopo. Tuseme labda kuanzia una miaka 24. Sema amina.
Amina.
Maana maximum Tanzania mwanafunzi anaweza kumaliza shule akiwa na miaka 24 kushuka chini. Sisi miaka 24 ushahitimu, umeanza kazi zako za kawaida.
Ndio. Yes.
Tufanye miaka 25.
Yes.
Mpaka miaka hiyo uliopo saizi, labda kila mwaka ungekuwa unaweka benki milioni 1, ungekuwa na shilingi ngapi sasa hivi? Ungekuwa unaombaomba wewe?
Hapana.
Sasa hivi wazazi wanalaani mpaka watoto.
Ndio.
We Margaret, mimi nilikubeba tumboni miezi 9. Nani amekataa ambaye kumbeba tumboni miezi 9? Sasa hivi unihudumia, angalia mimi nanyosha miguu tu nje ila niuma. Nakulaani we Margaret. Ili usije kuwa mzazi wa namna hiyo, jiandae mapema sasa hivi.
Yes.
Mungu akufanyie nafasi.
Amina.
Uwe na vya kwako.
Amina, amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ndio maana kifuatacho sasa hizi mzazi akiwa na binti anaanza kusema huu ndo mtaji wangu, nikipiga milioni zangu 2 hapa za mali nitakuwa na mtaji wa kufuga kuku.
Yes. Yes. Kivumbi hapo.
Wanategea mwanaume akija anamwambia we, sitaki uniletee mwanaume mlalawai, kaniletee mwenye gari.
Yes, ndio.
Mnauza watoto wenu kwenda kuteseka.
Yes.
Pesa haimfanyi, pesa sio mapenzi.
Ndio.
Mapenzi ni moyo. Ila pia lazima ujue mapenzi bila pesa hayapo.
Yes.
Utaibiwa mchana kweupe.
Amina.
Vitu vizuri utaviita shemeji.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Lazima uwe na mawe. Uwe na nini?
Na mawe.
Utakuwa umerogwa ukisema pesa ni shetani. Wewe ndio shetani wa kwanza.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa hivi vijana wanamuoa binti watu walikuwa ni mrembo mzuri, wanaenda kumchakaza hapa, akimchakaza akimwangalia, mbona kama bibi huyu? Hapa nimepigwa. Sio umepigwa, wewe ndio umemchakaza.
Ndio.
Mpendezeshe mke wako. Sema tena amina.
Amina.
Kama wengine wanaenda saluni, mpeleke saluni.
Yes.
Hata kama analikomwe, hata kama mpenzi wako analikomwe, mnunulie, kuna wale marasta bandia fika mpaka hapa ificha.
Yes. Amina.
Kitunze cha kwako.
Yes.
Kitunze cha nini?
Cha kwangu.
Kitunze cha kwako. Sema tena amina.
Amina.
Fanyeni kazi vijana.
Ndio.
Hakuna maombi yanayoleta pesa.
Yes.
Mnisikilize kwa makini. Ni baba madhabahu ninayeongea, mwenye maono ya huduma hii.
Amina.
Hakuna maombi yanayoleta pesa.
Yes.
Umenisikia?
Amina.
Yaani leo tukae hapa, lika lianguke beseni la hela hapa. Huo ni uchawi. Huo ni nini?
Uchawi.
Hakuna utajiri unaopatikana kwenye maombi bila kwenda kufanya kazi. Ni uongo. Maandiko ametoa formula 3.
Yes.
Ombeni nanyi mtapewa.
Yes.
Ukishaomba nenda katafute.
Yes.
Utaona. Ukiona umetafuta ofisi ya kwanza ya pili, haujaona nafasi ya kazi, bisha.
Yes.
Sitaki maandiko amesema nitapata. Sema amina.
Amina.
Nenda na sehemu nyingine, bisha, utafunguliwa mlango wa kazi kwa jina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Usikae kanisani kupiga magoti toka asubuhi mpaka jioni. Yesu nipe hela, Yesu nipe hela. Hela inapatikana kwa kwenda kufanya kazi.
Yes.
Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Amina.
Hata ukinuna ndio ukweli na pepo likutoke la uvivu.
Yes.
Nyuma ya pepo la uvivu kuna roho ya zinaa iko pale.
Amina.
Nyuma ya pepo la uvivu kuna wizi uko pale.
Yes.
Nyuma ya pepo la uvivu kuna uongo uko pale.
Ndio.
Mtu anaanza kudanganya ili mradi apewe msaada.
Yes.
Fanyeni kazi.
Amina.
Fanyeni nini?
Kazi.
Maandiko anasema asiyefanya kazi na asile. Hata Mungu mwenyewe unayemwomba, Mungu mwenyewe unayemwomba alifanya kazi siku 6, ya 7 akastarehe.
Asile. Amina.
Alikuwa anatuonyesha mfano.
Ndio.
Kuna nafasi ya kufanya kazi na nafasi ya kumuomba Mungu.
Ndio.
Unapomuomba Mungu, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 inasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Amina.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Yes. Amina.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Ndio.
Na lolote utakaloweka mikono yako pale litakuwa limebarikiwa. Unaweka mikono wapi?
Amina.
Kafungue duka, uuze tokea asubuhi mpaka saa 9, saa 9 nenda kanisani.
Unapoenda kanisani unamwambia Mungu, nimefunga duka, naomba kesho wale wateja ambao nimewakosa kuanzia saa 9 mpaka sasa hivi, naomba kesho niletee mapema.
Yes. Amina.
Bariki duka langu pale.
Yes.
Mungu anaenda kulibariki ile duka lako.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Hebu piga makofi mengi kabisa. Mabinti wengi wameibiwa nafasi ya uzuri.
Yes.
Binti ni mzuri, ameibiwa nafasi yake ya urembo, wamemwibia nafasi ya ndoa. Sema amina.
Ndio.
Sio wote ambao hawajaolewa kwamba ni wabaya, hapana.
Amina.
Haki yao ya kuolewa imeibiwa.
Yes.
Mabinti wengi wameibiwa haki ya kuolewa, alafu akapewa mtu mwingine.
Amina.
Yeye anahesabu miaka inaenda, miaka 30, 40, anaamua kupita hata na mlevi.
Yes.
Kwa sababu gani? Ameibiwa nafasi yake ya ndoa.
Amina.
Kuna binti mwingine hapa akikwambia, anakwambia kweli mimi natongozwa sana, ila kila nikichunguza aliyenitongoza ni mume wa mtu.
Yes.
Kwa nini asije kijana? Vijana wameisha. Wakina Stani hao hapa, wakina Faresi wale pale,
Yes.
yes, nao wakina Maesa Mboya, wakina Faresi hapa ndani.
Amina.
Leo Yesu akurejeshe nafasi yako ya baraka.
Amina.
Chochote ambacho kimeibiwa, nisikilize. Adui anaweza akaiona miaka yako 5 baadaye unaenda kuwa bilionea.
Ndio.
Ukishikamana wewe na mume wako, nisikilize kwa makini.
Yes.
Adui anaweza akazumu akaona baada ya miaka 5 ikapo, tukiacha ikapo baada ya miaka 5 watakuwa na makampuni ya kwao, watakuwa na viwanda vya kwao, watakuwa na maduka na magorofa na magari makubwa.
Yes.
Akishikamana na mume wake, kapo yao ni nzuri sana.
Ndio.
Fanyaje? Tuwatenganishe pale.
Amina.
Baraka ziko za watu hawa.
Wawili.
Maandiko yanasema walipo wawili watatu nipo katikati yao.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Adui akiona huyu akishikamana na mume wake watafika mbali, analeta maroho ya ugomvi pale. Sio kila ugomvi ambao unakuja unastahili kubeba virago urudi nyumbani. Mmenisikia mama?
Amina.
Wamama eh? Unaona anavyoongea kinyonge. Wamama eh? Unasikia eh? Washalogwa mpaka wamerogeka. Sio kila ugomvi ndani ya ndoa unakustahili ubebe virago uondoke.
Ndio.
Jiulize, nini ambacho kinapiga vita hapa?
Yes.
Sio kwamba ni adui ameziona baraka zetu baada ya miaka 2 tunaenda kuwa juu sana.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Adui hawezi kwenda mahali ambapo hapana baraka. Adui sio mjinga aende arushe mawe kwenye mti wa mwarobaini na hauna matunda. Atarusha mahali penye matunda. Na ukiona vita imekuwa kubwa, mama, ingia kwenye maombi.
Yes.
Ukiingia kwenye maombi, maombi ni dawa, maombi ni tiba, maombi yanabadilisha hatima mbaya ambayo adui ameitengeneza.
Ndio.
Maombi yanaibadilisha inakuwa nzuri.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu, kumbuka, unaweza ukamwacha mwanaume huyu ukakimbilia mwanaume mwingine, kumbe huyu uliyemwacha ndo baraka zako ziko pale. Lakini pia unaweza ukamng'ang'ania huyu jamaa, kumbe baraka zako haziko pale, ziko mbele.
Yes.
Siri ipo kwenye kuchagua vizuri.
Amina.
Ndio hapa watu na maswali yakienda kwa mchungaji, mchungaji, hivi huyu Stani ni sai kweli ni wa kwangu huyu? Huyu mbona kama anakomwa? Huyu ni wa kwangu huyu? Si tusemeje? Wakati mnapendana ukuona kwamba anakomwa?
Eh.
Eh? Hatukuona kama anakomwa? Mbona kama na matega akitembea ndo kama anaenda hivi sijui ni vipi?
Eh.
Ndio huyo huyo umemchagua.
Ndio.
Leo ninachojua ni kurejesha nafasi yako ya baraka.
Amina.
Pale ambapo adui amekutoa, mahali ambapo Yesu alikuandikia baraka zako na adui akakutoa pale, nenda karudi pale pale kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amina.
Mungu aliwatoa wana wa Israeli kwa Farao, akawaambia tokeni hapa, nendeni nchi ya Kanani, kuna maziwa na asali pale.
Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Lakini hawakufika kiwepesi wepesi. Hakuna baraka ya Mungu inayofikiwa kiwepesi wepesi, lazima utoe jasho.
Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Hebu piga makofi mengi tena.
Yes.
Kitabu cha Hesabu 22:26, Samueli wa pili 22:37 na 38. Haraka haraka.
Amen. Hesabu 22:26.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Naye nasema, malaika wa Bwana akaendelea.
Ndio. Nani huyo?
Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi,
Akafanyaje? Ehe. Akasema mahali. Hapakuwa na nafasi. Sema hapana nafasi.
hapana nafasi.
Wewe angalia maisha yako, nafasi ya mafanikio ipo. Angalia biashara yako, ile nafasi ya wateja wanavyopenda. Angalia kazi yako, nafasi ya kuinuka ipo. Isije kama unaamka asubuhi unaenda kila siku alafu kumbe unapiga matem pale pale. Leo Yesu aende mahali ambapo hapana nafasi, akutengenezee nafasi kwa jina la Yesu.
Yes, amina.
Na mimi naziona baraka za mtu mmoja hapa. Nitakapokugusa namna hii, Yesu akufanyie nafasi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ila maadui zako ndo waende wabame kwenye kona kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unajua nikwambie kitu.
Yes.
Mungu ana matokeo ya aina mbili.
Ndio.
Anapokuponya wewe, ule ugonjwa wako unarudi kwa adui yako.
Amina.
Na leo nageuza kibao. Kama maisha yako yamekuwa ni magumu kama mfupa mikavu, leo yeye akampata adui yako, alafu wewe upate kuenjoy kwa jina la Yesu.
Amina.
Naziona baraka zinakuja kwako kama mvua kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akutoe hapa chini akupandishe juu.
Amina.
Kuna nafasi ambayo Mungu amekuandikia. Maandiko alisema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Mbona wewe ni mkia? Nani aliyekuweka kwenye mkia? Kuna wengine wamewekwa kwenye fungu la kukosa, kila anachoshika anakosa. Leo nenda kapate kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Samueli wa pili 22:37. Haraka haraka.
Amen. Samueli wa pili 22:37.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye nasema, umezifanyia nafasi hata hatua zangu,
Ndio. Umezifanyia nafasi hatua zangu,
wala miguu yangu haikutelekeza.
miguu yangu haukuitelekeza.
Amen.
Endelea.
Nimewafuatilia adui zangu
Baada ya Mungu kunifanyia nafasi na miguu yangu hujaitelekeza, nimepata nguvu ya kuwafuatilia maadui zangu, nimewaangamiza.
na kuwaangamiza.
Inua mikono yako juu, piga makofi mengi tena.
Yes, amina.
Kuna bwana mmoja anaitwa Daudi, sema amina.
Amina.
Daudi baada ya kupigana vita kubwa, amepigana vita baada ya kushinda, aliibuka akasema, waandaa meza mbele ya watesi wangu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Yaani wale wale wanaonishuhudia, wanaonichukia, wanaenda kuandaa meza mapochopocho pale pale. Na mimi naziona baraka mbele ya watesi wako. Waliosema hautainuka mbele ya macho yako, macho yao wakashuhudia unainuka kwa jina la Yesu. Waliosema hautainuka wao ndio kwisha, wakashuhudia unainuka mbele yao. Waliosema unaangamia mbele ya macho yao washuhudia unainuka kwa jina la Yesu. Na la iliyoje uinuke mbele ya mtesi wako.
Safi.
Anaposema huyu kwisha habari yake, kwisha.
Ndio.
Mungu wetu yuko hapo.
Yuko wapi?
Mungu anaanzisha jambo mwishoni mwake. Sema amina.
Yes, amina.
Wakati wewe unauona mwanzo namna hii, Mungu anauona mwisho wa ile jambo. Wakati wewe unakata tamaa leo, Mungu anasema bado yapo matumaini. Kwa nini ukate tamaa? Japokuwa mtu umekatwa utachipuka tena.
Amina.
Waandaa meza mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika.
Yes.
Nani uko tayari kufurika? Sema mimi hapa.
Amina, mimi hapa.
Na baraka za Mungu zikufanye ufurike kwa jina la Yesu.
Amina.
Unafahamu upako wa mafuriko wewe? Nani anaweza zuia mafuriko kwa mikono yake namna hiyo?
Haiwezekani.
Na mimi naziona baraka zako ziwe nyingi kama mafuriko.
Amina.
Yeyote atakayehitaji kuyazuia yamsome pale pale.
Amina.
Inuka mahali ulipo, inuka, inuka, inuka.
Yes.
Kuna baraka za watu zinakuja.
Ndio, ndio, ndio.
Nami nitakupaka mafuta kwenye paji la uso. Sema paji la uso.
Amina. Taji la uso.
Kupaka mafuta kwenye paji la uso.
Yes.
Na Mungu akufanyie nafasi ya baraka.
Amina.
Inua mikono yako juu kabisa. Juu kabisa. Wewe dada unaitwa nani? Eh? Neema. Nikutabiria hapa hapa tumalizane hapa hapa ama nisubiri uje unione pembeni?
Nitabirie.
Hapa hapa. Hapa hapa.
Ndiyo.
Nataka nikwambie jambo moja. Ukiendekeza huzuni kuzeeka ndani ya moyo kisa ndoa, utazeeka na kuugua presha.
Amina.
Kwa sababu naona ndoa yako imevurugika.
Amina.
Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli.
Yes. Kamatwa mtu hapa.
Uliwahi kuniona?
Hapana.
Hujawahi kuniona? Na muda si mrefu naona unasukumiwa na vilago nje. Mungu akusaidie.
Amina.
Na kwa sababu umekaa ukilia mpaka ndani unalia, nini kinakuliza? Mume kama sio wa kwako hata umlilie vipi Wacha tu. Lakini leo Mungu akutengenezee saizi ya kwako.
Amina.
Munisikilize, sijasema yule sio sahihi. Sijasema sio sahihi, usije kaenda ukabeba vilago. Ila Mungu ambadilishe kama ni wa kwako. Atulie, aache vituko.
Yes.
Inua mikono yako juu. Na wakati namaliza hapa, Mungu ananiambia, unamwona udada, ndoa yake imetikisika, analia, maumivu mume anayomfanyia ni makubwa, lakini leo inaenda kuisha kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukikutana na mtu wa Mungu lazima shida zako ziishe. Yes. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Yesu we, Yesu we, unifanyie nafasi. Yesu we, Yesu we, unifanyie nafasi. Niko hapa, unifanyie nafasi. Niko hapa, unifanyie nafasi. Yesu we, Yesu we, unifanyie nafasi. Yesu we, Yesu we, unifanyie nafasi. Niko hapa, unifanyie nafasi. Niko hapa, niko hapa, unifanyie nafasi. Sema Yesu, niko hapa, niko hapa, unifanyie nafasi. Niko hapa Bwana, niko hapa, unifanyie nafasi. Niko hapa, niko hapa, unifanyie nafasi. Niko hapa Bwana, niko hapa, unifanyie nafasi. Yesu we, Yesu we, unifanyie nafasi. Yesu we, Yesu we, unifanyie nafasi. Niko hapa, unifanyie nafasi. Niko hapa, niko hapa, niko hapa Yawe, unifanyie nafasi. Niko hapa, niko hapa, niko hapa Yawe, unifanyie. Niko hapa, niko hapa, unifanyie nafasi. Nafasi ya baraka. Niko hapa, unifanyie nafasi ya kuinuka. Niko hapa, unifanyie nafasi. Nafasi ya neema. Niko hapa, unifanyie nafasi. Nafasi ya kiuchumi. Niko hapa, unifanyie nafasi. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana sasa niko nyuma, sema Bwana Yesu.
Yesu.
Ninaifungua nafasi yangu ya baraka. Nafungua nafasi yangu ya neema, ile nafasi ya mafanikio. Naifungua. Anza kufungua, fungua, fungua. Ile nafasi yangu ya baraka inafunguka kwa jina la Yesu. Inafunguka kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyeiba nafasi yangu, funguka, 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 now, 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 funguka, funguka, funguka. Inua mikono yako juu namna hii kwenye wasema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, narudisha ile nafasi yangu. Alikuwa nyuma, sema leo narudisha nafasi yangu ya baraka. Narudisha kile kibali cha kuinuka. Sema Bwana Yesu, ninarudisha ile neema ya mafanikio. Anza kurejesha, rejesha, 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 kwa jina la Yesu. Rejesha, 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 mafanikio, kibali, rejesha, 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 amani inarejea, nafasi ya baraka inarejea. Rejesha, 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 rejesha. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninatabiri.
Ninatabiri.
Sijakuelewa hadi kule nyuma, tamka, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninatabiri.
Ninatabiri.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natabiri.
Natabiri.
Juu ya kazi yangu.
Juu ya kazi yangu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kazi yangu italeta baraka.
Kazi yangu Italeta baraka.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Maisha yangu yanafunguka kwa jina la Yesu.
Maisha yangu Jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natabiri juu ya ndoa yangu.
Natabiri. Ndoa yangu.
Amani inatawala.
Amani Inatawala.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natabiri juu ya watoto wangu.
Natabiri. Watoto wangu.
Kuanzia leo wanafaulu na kuwa wa kwanza.
Kuanzia leo. Wanafaulu. Kuwa wa kwanza.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natabiri mikono yangu itamiliki fedha nyingi.
Natabiri. Mikono yangu itamiliki Fedha nyingi.
Mikono yangu itamiliki baraka nyingi.
Mikono yangu itamiliki Baraka nyingi.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natabiri.
Natabiri.
Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mwisho wa mwezi huu ukawe ni mwanzo wa baraka zangu.
Mwezi huu ni mwanzo Baraka zangu.
Mwisho wa mwezi huu ukawe ni mwanzo wa kuinuka kwangu. Na yeyote aliyenizuia kwa muda mrefu sasa hivi namshusha, namshusha, namshusha adui anayeshindana na baraka zangu, sema leo anapigwa mara saba. Yeyote yule anayeiba uchumi wangu, sema leo namshusha, namshusha, anza kumshusha, anashuka adui yako aliyeiba maisha yako, aliyekamata mafanikio yako leo.